Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kwa majina naitwa Fikiri Rajab Rajab Selemani, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mustafa. Kwa mantiki hiyo ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama ndani ya mtaa. Kwa hiyo jukumu la kuimarisha ulinzi ndani ya mtaa ni mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa nikishirikiana na kamati yangu pamoja na makamanda wangu. Sote tunafahamu dampo kuu linakusanya kila sampuli ya aina ya vijana. Wako wanaotoka Mtoni, wako wanaotoka Mbagala, wako wanaotoka Temeke, wako wanaotoka kila wilaya, imekusanya vijana wote wako kwenye dampo kuu. Sasa usipokuwa na kikosi maalum na usipojiimarisha kwenye ulinzi, manake unahatarisha mali za wananchi wakazi wa mtaa wa Mustafa waliokuchagua ziwe hatarini. Mimi nimeingia kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna askari wachache sana kwenye mtaa huu, kwa askari 11. Lakini tukapambana kwa kadri ya uwezo wetu tumepata askari 34. Lakini bado mimi mwenyekiti wa mtaa tunalo grupu la mtaa ambalo lenyewe linajuza kila taarifa, kila habari kwenye grupu letu la mtaa. Kwa wakati tunaingia hapa, polisi jamii walikuwepo, lakini walikuwa hali zao zofu bin hali. Nikaomba ombi kwenye grupu la mtaa nikiwa kama mwenyekiti wa mtaa kwamba tunawavesha vipi mavazi maalum ya makamanda wetu kwenye mtaa, jambo ambalo mimi niwashukuru sana wananchi wangu wakazi wa mtaa kwa Mustafa. Tuliwavesha makamanda wetu, tuliwashonea kombati zao, tukawachukulia viatu vyao, magambuti yao. Sasa manake kubakia ni kwenda kuzizindua rasmi jezi za makamanda wetu kwenye mkutano mkuu wa wananchi. Tarehe 6 mwezi wa 6 mkutano mkuu wa wananchi utafanyika, na baada ya hapo tutazizindua rasmi uniform combat za maaskari. Kwa hiyo mimi ushirikiano naupata dhidi ya wananchi, ushirikiano naupata dhidi ya wajumbe wangu, lakini ushirikiano naupata dhidi ya kamati yangu ndogo ya kwenye masuala ya ulinzi. Kwa hiyo mimi na wajumbe 11. Kwa kile kiasi cha fedha kimekusanywa, badala ya kukusanywa, kamati yangu inakaa, mhasibu anakaa, tunaita makamanda, tunawalipa posho zao za kila mwezi. Kwa hiyo wao wenyewe binafsi kazi yao wameipenda sana. Kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa wa Mustafa, na amewapongeza sana makamanda wetu kwa sababu walienda wakiwa wamevaa uniform zao, na ameshukuru sana na amewapongeza sana vijana. Yaani changamoto ambazo wakati naingia watu wanakabwa, nyumba za watu zinavunjwa, flat zinachukuliwa, yani palikuwa ni tafalani. Mimi mpaka leo ninapokuambia ni vijana 14 nimewashikilia, vijana 14 nimewashikilia, nimewakamata. Sio kwa kuwaonea, ni kuwakuta live kabisa wakifanya matukio ya uvunjaji. Kuna vijana wanatumia bodaboda ya ukabaji, yani mfano siku za Alhamisi ikifika majira ya saa 12 saa 1 wale vijana bodaboda ndio wanafika sasa kufanya uhalifu na mapanga yao kukaba watu. Tumewekea mitego, tushakamata zaidi ya vijana 6 pale. Lakini bado ikifika Alhamisi na sisi tunakuwa tuko standby kuliko wao wanavyofikiria. Wananchi ambao watoto wao wanafanya matukio hayo, kwanza moja ni kuwasilimisha kwenye vyombo vya sheria. Kama una mtoto wako unamwona mtukutu, mlete hapo kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Anakushindwa, njoo tutoe taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa. Sisi tuje tumchukue, tuje tukae naye, tumuoji. Kama atatushindwa na sisi tutamtransfer, tutampeleka mbele ya sheria. Lakini hapo tunaweza tukazungumza naye kwanza. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa wazazi ambao wana watoto watukutu ambao wao wameshawashinda, waje hapa serikalini ili tuwasaidie.